Bwana, unaweza ukainua mikono yako juu. Pokea sifa. Mungu wetu. Oh, jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Hebu inua sauti yako pamoja nasi. Hebu inua sauti yako pamoja nasi asubuhi, jioni ya leo. Mshukuru Bwana kwa kinywa chako tena. Mwambie Bwana Yesu neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa wafalme, mioyo yetu inakusifu, tunakuabudu, tunakuadhimisha mfalme. Umetamalaki, umeinuliwa juu vizazi baada ya vizazi, wewe ni Mungu wetu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Umetamalaki, umeinuliwa juu. Ni nani aliye kwa mfano wako? Asante kwa ajili ya jioni ya ajabu ambayo umeifanya. Ni neema ya pekee kuwa kama tulivyo. Hii ni rehema na ushindi wa kipekee katika maisha yetu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru, tunakuadhimisha, tunakuenzi Simba wa kabila la Yuda. Asante kwa ajili ya sana majira na wakati huu Mungu wetu. Ni wewe umetulinda tangu alfajiri hata sasa. Umetuokoa na ajali na hatari za kila namna. Umetukusanya kwa pendo lako la kimbingu na uweza wako ajabu. Baba, saa imefika useme na kanisa lako, seme na wateule wako e Bwana, seme na watoto wako uliowaita jioni ya leo, kila mtu kwa jina lake. Pende kusema na ulimwengu waziwazi. Damu yako ya thamani katunenee mema. Baba, tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, nguvu za mapepo wabaya, roho za laana, roho ya Yezebeli na uasi, tunazivunja manguvu yote ya giza na kuzitupa nje kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya siku hizi 39, na leo ni siku ya 39 na kesho ni siku ya 40. Watoto wako e Bwana, mamia kwa maelfu dunia nzima wameungana pamoja nasi katika madhabahu hii kwa maombi, na tunajua wewe ni Mungu uliyesema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Baba, tumejiweka wakfu mbele za uso wako hata sasa, ukasikie sala na dua na maombi na yale ambayo tumehitaji kutoka kwako, e Mungu wa rehema, tukayapokee. Ukawabariki watoto wako. Tunaiombea na hiyo siku ya kesho na kuiweka wakfu mbele za uso wako, ili iwe siku yenye mwanzo wa miaka katika miaka yetu na siku ya mwanzo wa miezi katika miezi yetu. E Bwana, utupe fursa na neema itokayo kwako. Uwabariki watoto wako jioni ya leo na wale waisikiao sauti hii mahali popote unapolituma neno lako, jina lako litukuzwe na heshima na utukufu na mamlaka na enzi na nguvu zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Wote waseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Ninanyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya jioni hii ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake ambaye amewapa nafasi ya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako tusalimiane. Bwana asifiwe. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Jioni ya leo ninaendelea kuwakumbusha sana wote mlioko hapa na wale wanaoisikia sauti hii mahali popote pale kuungana pamoja nasi. Kesho ni siku yetu ya kuhitimisha maombi ya siku 40 ambayo tumekuwa nayo, na tunamshukuru Mungu sana, ametuhudumia. Tumekuwa na mafundisho mbalimbali. Kesho ibada itaanza saa 12 jioni, na ni ibada itakayoambatana na maombi na neno la mahubiri. Mungu akipenda, kwa neema yake nitahubiri katika ibada hiyo, Na Mungu amenituma na ujumbe wa pekee sana. Pamoja nasi tumeomba wachungaji wapatao 20 ambao watashiriki pamoja nasi katika maombi. Tutakuwa na ibada ya sakramenti ya meza ya Bwana, lakini tutakuwa na maombi maalum kwa wale wanaosafiri kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya. Tutakuwa na nafasi ya kipekee sana ya wachungaji hawa 20 pamoja na umati mkubwa ambao utakuwa nao kuweka mikono juu ya kila mtu atakayefika katika ibada na kuwabariki watu kwa baraka za Christmas na mwaka mpya. Ni muhimu sana, lakini pia kubariki ndoto na maono yale ambayo mioyoni mwetu tumebeba. Ninakuomba usikose katika ibada ya kesho, ujipange vizuri. Tutakuwa na sadaka maalum, sadaka ya shukrani kwa namna ambavyo Mungu ametusaidia katika siku hizi zote 40. Kwa hiyo tutakwenda kuwa na sadaka hiyo mlangoni mwa kanisa. Wazee wa kanisa watakuwa na bahasha, lakini wale ambao wanapata nafasi ya kuandika maono yao, dreams zao na kuandaa bahasha na sadaka kutoka nyumbani, huna haja tena ya kufika hapa kupokea bahasha nyingine. Tutakuwa na makaratasi maalum ambayo yameandaliwa ya kujaza, kuandika zile plans na mipango na wishes ambazo ungependa kuona Mungu akikutendea. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Wako wapi watu wanaonielewa hapa jioni ya leo? Kwa hiyo tutakuwa na hiyo safari ya kipekee sana. Namshukuru Mungu tumepokea watu kutoka Katavi, kutoka Iringa ambao tumesalimiana nao hapa, wengine kutoka Dodoma, wengine kutoka Mwanza, Shinyanga, wengine kutoka Mombasa na wachache wametoka Nairobi pia ambao tumekutana nao hapa, waliokuja kwa ajili ya maombi haya. Wapo wengine wanaokuja kesho kutoka Kilimanjaro, Arusha, na wengine marafiki zetu wachache wanaotokea Kigali, Rwanda. Na tunaamini kwamba tutakuwa na ugeni mkubwa kutoka mikoani na nje ya nchi, lakini pia na wale wakazi wa Dar es Salaam. Ninaomba uwahi. Natumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kumshukuru sana ndugu yetu mkuu wa polisi wa mkoa wetu wa Kinondoni, lakini pia OCD pamoja na jeshi la polisi ambao wametusaidia security nzuri ya kutosha kwa ajili ya siku ya kesho. Na ninakuomba tafadhali, pamoja na familia, wapo wanafunzi wametoka shuleni, wako likizo, tupate nafasi ya kuomba pamoja nao. Ninawakaribisha sana siku ya kesho. Ibada itaanza saa 12 kamili kwa maandamano ya tarumbeta. Na ninaendelea kuwakaribisha kushirikiana pamoja nasi katika kuendelea kuiombea pia hiyo siku ya kesho. Wako watu wachache ambao kesho asubuhi watarudishwa kundini, ambao wamekuwa nje ya kundi na hawawezi kushiriki, na nimeongea nao wachache leo, na kesho asubuhi mara baada ya ibada ya Morning Glory takuwa wakipokea huduma ya kurudi kundini ili jioni waweze kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Wapo wachache ambao wameona umuhimu wa kutengeneza maisha yao, na baada ya kuongea nao kwa utunzaji kichungaji, kesho asubuhi mara baada ya ibada ya Morning Glory watapokelewa kundini. Kama yupo ambaye pia anahitaji kutengeneza maisha yake, tafadhali sana uone umuhimu wa kufanya hivyo ili uweze kushiriki sakramenti takatifu ya meza ya Bwana, wale ambao wamejitenga na kanisa. Kwa hivyo naomba sana uweze kujiandaa, uweze kuwakaribisha watu wengine maofisini, makazini na majumbani, ili tuweze kuwa na hitimisho kubwa. Na hitimisho hili tutalifanya dunia nzima. Wapo ndugu zetu wengine ambao wanafuatia ibada hii wakiwa Marekani, wakiwa nchi za Ulaya, lakini pia Asia, huko Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Maka, Madina. Wapo washarika wetu ambao tutakuwa na ibada hiyo kesho tukishirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo nanyenyekea sana kuwakaribisha ninyi nyote kabisa, asiwepo hata mmoja wa kukosa katika hiyo ibada. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Alafu ninafurahia sana kuona watoto wanakuja kwenye ibada.
Lakini wazazi wanaokuja na watoto wao, tafadhali hakikisha unakaa na mtoto wako, unamdiscipline aweze kutulia na pengine aweze kuwa na usalama. Kuna wanaogombea pale, kuna waliosimama juu ya viti. Singetamani utoke hapa uende Muhimbili kulazwa. Are we together? Na naomba sana wazazi wawe na discipline ya kuja na watoto, lakini sio kuwatupa nje kucheza. Wahakikishe wanakaa na watoto wao karibu. Punga mkono wako pamoja nami. Niko kikazi zaidi. Haleluya. Yaani hapo nimeongea katika lugha ya wokovu mpaka mwisho. Ni kwa sababu nimevaa t-shirt iliyoandikwa from past to peace, unless otherwise. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Wangapi wameelewa kwa ajili ya kesho? Na ni wangapi ambao wataomba pia kwa ajili ya kesho? Oh, haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Oh, yes. Kesho asubuhi pia wako watu ambao hawatapata nafasi ya kufika jioni kwa sababu ya majukumu yao. Naomba sana sadaka yako utaiandaa na utatoa asubuhi, na tutakubariki asubuhi. Tutakuwa wachungaji wawili hapa, mimi na mchungaji Kalipi, lakini jioni tutakuwa na zaidi ya wachungaji 20. Tutapata nafasi ya kuwahudumia watu wote. Na wale ambao wako abroad, wako nje ya nchi, wanaweza kuungana pamoja nasi, na wengine wameuliza walioko pia mikoani wanaweza wakatuma sadaka zao online, na still tutaendelea kuomba pamoja nao. Wanapotuma sadaka zao online, pengine na yale mahitaji ambayo wameyaandika wanaweza wakatuwasapia, wakatuma kwa WhatsApp, and then tutaendelea kuweka kwenye box la maombi na kuomba kwa ajili yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami. Darasa linaendelea na wapo watu ambao hawakujua kama leo tutaendelea na darasa, pole zao. Ila waliofika Bwana awabariki sana. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya. Oh. Na mimi nimepata nafasi ya kuvaa t-shirt hii za kauli mbiu za kitheolojia hapa. Asubuhi nilikuwa na moja ilikuwa inaambiwa I am a barrier breaker. Jioni ya leo nimevaa nyingine inaitwa From Past to Peace, na kesho sijui, lakini kesho kutwa nafikiri tavaa nyingine iliyoandikwa Reposition Yourself. Hii ni sio ya kuishia kesho, sio ya maadhimisho ya kesho, taenda mpaka 2025 huko, lakini neno la unabii kwenye maisha yangu, kuna mahali natoka na kuna mahali ninaenda. Wako wapi wanaosema amina pamoja nami? Haleluya. Na t-shirt zenyewe zinapatikana pale nje bila shaka. Jioni ya leo fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4, tasoma mstari wa 38 mpaka wa 44. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 38 mpaka wa 44. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 38 mpaka wa 44, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu lasema hivi: Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa, na kulikuwa na njaa, na kulikuwa na njaa katika nchi, na kulikuwa na njaa katika nchi. Na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akawaambia watumishi wake, teleka sufuria kubwa, teleka sufuria kubwa. Hicho ni Kiswahili cha zamani. Kiswahili cha sasa cha hapa kwetu Manzese tungesema bandika sufuria kubwa, bandika au injika sufuria kubwa, injika sufuria kubwa. Lakini hapa anasema teleka sufuria kubwa, uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akayachuma matango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana Hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akatupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Tena akaja mtu kutoka Baal-Shalisha. Tena akaja mtu kutoka Baal-Shalisha, akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani. Akasema, uwape watu ili wale. Akasema, uwape watu ili wale. Na watumishi wake wakasema, je, niwaandikie hiki watu 100? Lakini akasema, uwape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza, watakula na kusaza. Basi wakawaandikia hao, wakala wakasaza, sawa sawa na neno la Bwana. Tafadhali soma tena pamoja nami kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Yohana mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Injili ya Yohana mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 13, na neno la Mungu linasema hivi: Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata, kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Na Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa imekaribia. Basi Yesu alipoinua macho yao, akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Akamwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa watu wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Filipo akamjibu Yesu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simon Petro, akamwambia, yuko hapa mtoto yu na mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa hapana. Na mahali pale Yesu akasema, waketisheni watu. Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi watu waume wakaketi. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Na basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi, akawagawia walioketi. Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi. Sijui kama waliosimama walipata. Nasema Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri ya walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande, visibaki kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Amen. Na tumshukuru Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, Jina lako litukuzwe, mfalme wa utukufu wote. Asante kwa ajili ya jioni hii ya leo, na asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo unalikusanya na kuwaita, na jioni ya leo unapenda kusema na mioyo yetu. Baba, tunakuabudu, tunakuinamia na kukusujudia. Asante kwa sababu umesema nasi kila mara, na hata jioni ya leo utapenda kusema na kanisa lako. Naomba ulitume neno lako lisikurudie bure, utufunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu, na damu ya Yesu Kristo ikatunenee mema. Funika nyumba hii na utukufu wako, e Bwana. Wabariki wale ambao wanaisikia sauti hii. Geuza redio hii ya upendo kuwa madhabahu yako takatifu kama ambavyo umeituma kila mara. Baba, uifanye pia na TV online kuwa madhabahu yako takatifu. Useme na watu wako, useme na ulimwengu wote, dunia nzima. Ulitume neno lako lisikurudie bure, na heshima na utukufu na mamlaka na enzi na nguvu zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Utubarikie Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, jioni ya leo ni siku ya 39 katika mfululizo wa maombi yetu ya siku 40. Tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo anatupigania, na kesho tunaenda kufika mahali pa kufanya maadhimisho yetu na kufika kilele na kuwa na maombi ya kuhitimisha. Lakini tutaendelea kukaa katika uwepo wa Mungu wetu hata katika siku nyingine za wiki mbili zilizobaki kabla ya mwaka huu kuisha, na kupata nafasi ya kutafakari pia wakati wa Christmas na mwaka mpya tunapokwenda likizo, katika kutimiza mafundisho ambayo tumejifunza hapa juu ya thinking and praying and thinking, praying and thinking, kuomba na kufikiri. Jioni ya leo tunaendelea na kichwa chetu kidogo tunachosema juu ya from past to peace, from past to peace. Na hata kama hawataandika kwenye bango, unaweza ukasoma hapa kwenye t-shirt ya mhubiri. Punga mkono wako pamoja nami, from past to peace. Mabibi na mabwana, katika kutoka from past to peace, na tunapofikiri juu ya how to become a better you, namna gani unaweza ukawa wewe bora, namna gani unaweza kutoka zamani yako mpaka kufika kwenye amani yako ya maisha yako na kufikia malengo yale ambayo umekubaliana. Tuna neno moja ambalo tungependa kujifunza la sheria ya asili. Ni kama sheria ya asili, natural creation law, ambayo tungetamani jioni ya leo tupate nafasi ya kujifunza. Na hili tunazungumza katika kitabu kile ambacho tumesoma cha kitabu cha Wafalme wa Pili, ambacho tumesoma ile hoja ya msingi ambayo Elisha aliwaambia wana wa manabii, aliwaambia watumishi wake wawaandikie wana wa manabii, akasema teleka sufuria kubwa. Kwa hiyo heading yetu hapa leo ni teleka sufuria kubwa, na wale wa mitambo wanapiga story, watakapomaliza watatuwekea hapo mbele. Okay, sawa. Hello, teleka sufuria kubwa, teleka sufuria kubwa, au bandika au injika sufuria kubwa wakati wa njaa. Na hapa tunazungumza juu ya hoja ya kimsingi, increase your demand, increase your demand, increase your demand. Kuna somo, kuna neno liko pale chini la lugha ya Kichaga, lakini nitalifafanua baadaye kidogo. Increase your demand. Na tutaka kuzungumza hapa ni namna ambavyo Elisha alienda akawatembelea wana wa manabii, na ilikuwa ni wakati wa njaa, na njaa ilikuwa juu ya uso wa nchi. Na Elisha alipofika akawakuta wana wa manabii wana mahangaiko ya njaa, na wakawa wanajaribu kujiuliza watakula nini, watakunywa nini, wataishije. Wakati wanajiuliza watafanya nini katika maisha yao, Elisha alipokwenda, badala ya kuambia hebu tafuteni angalau sufuria ndogo ya chai au sufuria ndogo ya kupikia ili muweze kupika chakula kidogo pengine cha kubabia babia muweze kula. Alipofika wakati kuna njaa, aliwaambia teleka sufuria kubwa, tafuteni sufuria kubwa miongoni mwa masufuria mlionayo, muyajaze chakula, mwapikie watu hawa waweze kula. Na Biblia inasema akatokea mtu mmoja tu miongoni mwa wanafunzi wa Elisha, akaenda akachuma matango mwitu, akaya akayajaza kwenye sufuria na wakayachemsha. Na wakati wanawapa watu, wakati wanapakua chakula, watu wakapiga kelele wakasema, haiwezekani watu hawa kula chakula hiki, mauti iko sufuriani ya mtu wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema Elisha akachukua unga akautupa juu ya ile sufuria, akatakasa kile chakula, na watu wakala wakanywa, na hakuna chochote kibaya kilichokuwemo sufuriani. Wakati wamemaliza kula, Biblia inasema akatokea mtu mwingine ana sadaka ya mikate, akaleta mikate kadhaa, na alipoleta hiyo mikate mbele za Elisha, Biblia inasema hivi: tena alikuja mtu kutoka Baal-Shalisha, alitoka Baal-Shalisha, akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani. Akasema, uwape watu ili wale. Na mmoja wa wanafunzi wake pia, mtumishi wa Elisha, akasema, je, niwaandikie hiki watu 100? Lakini Elisha akasema, uwape watu wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. Nachotaka kuangalia hapa, walipokuwa wanahangaika juu ya na mawazo ya sumu ya chakula kwenye sufuria kubwa, ndipo alitokea mtu akaleta malimbuko ya mikate pamoja na ngano na ngano ya shairi au masuke mabichi ya ngano guniani, akawaletea wale watumishi wa Bwana. Bado ikaonekana kwamba ni kidogo kulingana na wingi wa watu ambao wako hapo, lakini Biblia inasema Elisha akawaambia watu, walisheni watu, wapeni wale, waandalieni chakula, maana watakula na kusaza bila shaka. Mabibi na mabwana, wazo la msingi la kitheolojia hapa tunazungumza juu ya teleka sufuria kubwa, au namna ambavyo unapaswa kuongeza umuhimu wa mahitaji yako. Na mwaka wa kesho hatuendi katika kupunguza mahitaji, tunaenda kuongeza, na tunatamani kuishi maisha ya kuongeza mahitaji. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kuna sheria kubwa sana ya asili ambayo watu wengi hawafahamu, na unaweza ukajaribu kuconnect na elimu yako ya kawaida, wakati mwingine akili zako zisizae matunda. Lakini Elisha alipofika wakati wa njaa, na mimi namshangaa Elisha, miongoni mwa manabii wanaonishangaza ni pamoja na Elisha. Amezungumza sana juu ya increase of demand, namna ambavyo demand yako inapaswa kuongezwa, sio kupunguzwa. Kama kuna watu ambao wameshaanza kutengeneza diary za kupunguza demand, ninakuomba kesho andika tena kwa upya, weka demand. Wakati wa njaa weka sufuria kubwa mbele za Bwana, maana Bwana ataijaza sufuria kubwa. Ayayayayayayaya. Haleluya. Biblia inasema wakati watu walipokuwa wanabishana, hapo hapo, kwa sababu ya divine provision, God will provide himself. Several times nimezungumza hapa, lakini Mungu hawezi kuprovide katika mambo manyonge hata siku moja. Hii ni sheria ya asili. Hii ni natural law, creation law, sheria ya asili. Na Elisha alijua hii ni sheria ya asili. Alipofika akawaambia wanafunzi wake, teleka sufuria kubwa. Ni wakati wa njaa, nchi ina dimandi kubwa ya njaa, ni wakati wa njaa kabisa, lakini si wakati wa kubandika sufuria ya kilo 2 au ya nusu kilo. Elisha akawaambia, tengenezeni na tafuteni sufuria kubwa muiweke hapo, maana hawa watu Wanapaswa kupikiwa, na wasipikiwe kwenye sufuria ndogo, watapikiwa kwenye sufuria kubwa. Haleluya. Wakati wanabishana juu ya sumu iliyoko kwenye chakula kwamba wale au wasile, na wakati wakiwa wanakula pia Elisha akaombea hicho chakula na hakikuleta madhara. The same time wakati wanawaza hayo mambo, Mungu akamtuma mtu na sadaka ya malimbuko akaleta mbele ya Elisha. Lakini bado ndani ya sadaka za malimbuko ambazo zililetwa pale mbele za Elisha, chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke ya ngano guniani. Walipofika pale, bado ile spirit ya negativity, ambayo hiyo ndio kazi tunapambana nayo tangu tumeanza maombi hapa, tangu tumeanza maombi ya siku 40, na sio tu siku 40, kwa miezi hiyo ambayo tunategemea kumaliza mwaka huu. Hiyo ni vita ambayo Mungu amenituma kabisa kupigana. Still negativity, mawazo hasi yalikuwepo kwenye mmoja wa wale wale. Akaambia mwanzoni amesema masuke, chakula kina sumu. Imekuja mikate akasema ni michache. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Negativity, negative thinking, namna ambavyo wakati mwingine watu wanakuwepo kwenye fursa, lakini kwa sababu ya negativity hawawezi kufikia kwenye yale malengo ambayo Mungu amekusudia. Na ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu aondoe kila negativity yoyote kwenye maisha yako, na mwaka wa kesho uwe ni mwaka wa pekee na wa baraka. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Increase your demand. Biblia inasema akamwambia, hii mikate 20 na haya masuke machache ya ngano niwaandalie watu 100, wanaweza wakala watu 100 chakula kidogo kama hiki? Elisha akawaambia, msiogope, ili mradi pana demand hapa, Mungu ambaye ni supplier atasupply material kwa ajili ya hawa watu. Ndipo Biblia inasema Elisha akawaambia watu, wapeni watu hawa wale, kwa sababu watakula na kusaza, asema Bwana. Biblia inasema wakachukua ile mikate michache wakawagawia watu wale waliokuwa wameketi zaidi ya 100, na Biblia inasema wakala, wakanywa, wakasaza. Biblia ninayosoma inaniambia the same, hivyo hivyo wakati wa Yesu wakaenda kuhubiri Injili, na Yesu akawa pamoja na wanafunzi wake. Na Filipo akamwambia Yesu, waruhusu hao watu waondoke sasa, maana ni usiku na hawataweza kupata chakula hapa. Waruhusu waende kwenye miji ya kando kando wakajinunulie chakula. Biblia inasema Yesu akamwambia Filipo, wapeni ninyi chakula watu hawa wale. Na Biblia ninayosoma inaniambia Filipo akaogopa, lakini akasikia Andrea ndugu yake Petro, na Andrea akamwambia Filipo, na Filipo akamwambia Yesu, na wote kwa pamoja wakamwambia, kuna mikate, kama tukipata fedha za kununua mikate dinari 200 za kununua mikate itawatosha watu hawa? Lakini Biblia inasema Andrea akamwambia Yesu, yupo mtoto ambaye ana mikate 5 na samaki wawili. Lakini hiki ni kitu gani kwa watu ambao wamekaa namna hii? Biblia inasema Yesu akatengeneza demand juu yao, akawaambia waketisheni watu. Na Biblia inasema watu wakaketi, na walipokwisha kuketi, Biblia inasema waliketi wanaume wapatao 5,000. Wanaume wapatao 5,000 kwanza wakaketi. Nachotaka kuzungumza hapa, nasema increase your demand. Tengeneza kwanza mahitaji kabla ya vitu vingine vyote. Tengeneza mahitaji. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Increase your demand. Tengeneza mahitaji. Biblia ninayosoma inaniambia Yesu akawaambia waketisheni watu, na wakaketi.
Na walipokwisha kuketi, ndipo akawaambia watu, sasa nipeni hiyo mikate mnayoniambia ni mitano na visamaki vichache. Mabibi na mabwana, hapa nachozungumza nafundisha katika mlengo au muktadha wa religious economy. Namna gani ambavyo tunazungumza juu ya demand na sheria ya demand mahali popote ambako mtu yupo, na namna ambavyo unavyo increase demand, unapoongeza mahitaji, ujue pia Mungu anaruhusu kiwango cha yale mambo ambayo umeyaongeza kwenye maisha yako. Na woga tulionao, psychological phobia ambayo ipo kwenye brain za watu, hawasubutu kutengeneza demand kwenye maisha yao. Na nilisema, na Mungu anisaidie sana kufundisha hapa kwa mambo machache ili nikuandae kesho kwa ajili ya ibada ya maombi. Si kwamba sijawahi kufundisha hili somo, pengine nimefundisha na leo inaweza ikawa nafundisha mara kadhaa, lakini nataka kuzungumza hapa ni theolojia ya Elisha na dimandi. Kuna mwanamke mwingine alikuwa ana madeni kiasi cha watoto wake kuuzwa, na Biblia ninayosoma inaniambia Elisha, yule mwanamke alipokwenda kwa Elisha, Elisha akamwambia nenda kaazime vyombo vitupu, taka vingi usitake vichache. Na yule mama alipoazimisha vile vyombo, Elisha akamwambia nenda sasa kajifungie chumbani wewe na watoto wako, mimina mafuta kwenye ile chupa uliokuwa nayo juu ya vile vyombo. Na Biblia inasema yule mama alimimina mafuta, akamimina mafuta, chombo cha kwanza kikajaa cha mapipa labda debe 20, debe 50, mpaka mapipa yote alipokwisha. Na alipomwambia mwanawe nisogezee tena chombo kitupu, yale mafuta ya yule mwanawe akamwambia, mama, vyombo vitupu vimeisha, na yale mafuta yakakoma. Hayakuisha wakati kukiwa kuna demand, lakini demand ilipokoma na mafuta yakakoma. Na kuna watu ambao hawataki kutengeneza demand. Kama wana vimapipa, kuna mwingine ana kisado, kuna mwingine ana kijagi chake sijui cha bei gani, cha nusu lita, cha lita 2. Kuna watu wana vigarama garama, vibajeti bajeti ambavyo havieleweki, sijui vya 300,000, sijui vya 2,000, sijui vya 50,000, kuna vingine vya milioni 20, kuna vibajeti vidogo vidogo vya milioni 100, kuna vibajeti vidogo sijui vya milioni 500. Yani mwakani umesema nitafanya kitu cha milioni 500, pengine vibajeti vidogo vidogo vya mabilioni, vya bilioni, yani vibajeti ambavyo hata Mungu akiangalia anashangaa. Lakini tangu wakati wa Musa, Mungu ni supplier. Alimwambia Musa, asubuhi mtakwenda kuokota mana na jioni mtakwenda kuokota kware, lakini kila mtu atakusanya kulingana na ulaji wa nyumbani kwake. Kama ana watu 20 atapata chakula cha watu 20. The same ground, ardhi ile ile, mahali pale pale. Mwenye familia ya watu 20 akienda anachukua chakula cha watu 20, na mwenye familia ya kizungu ya nyota ya kijani ya watu watatu naye akienda the same hour, the same day, the same ground, the same manna, pale pale, naye ataokota ya watu wale wa nyumbani kwake kulingana na ulaji wake. Na hapa nazungumza juu ya sheria ya asili, increase your demand. Kitu cha kwanza ni kutengeneza demand. Mungu hafanyi kitu kama hakuna demand. Tengeneza demand. Baada ya hiyo demand kuwepo, Mungu ni supplier ambaye anaweza kusupply. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nilishatoaga na mifano nikasema kuna wakati unaweza ukawa unasomesha the same time unajenga, lakini Mungu anahakikisha Jumamosi off day unakwenda kwenye site, hela ya fundi na simenti na nondo mpaka nyumba inakamilika. Lakini pia watoto wanasoma shuleni, wanasoma mpaka wanamaliza. Na waambieni hivi leo, ukimaliza nyumba, ukamaliza kusomesha, hakuna akaunti ambayo utaniambia zile fedha nilikuwa nasomeshea watoto na zile fedha nilizokuwa najengea, baada ya kumaliza kazi nimeziweka benki. Wastaafu hapo wangekuwa ni mabilionea. Lakini nataka nikuambie, tangu watoto walipomaliza shule na nyumba ikaisha, vyombo vitupu vilipokoma na fedha zilikoma.
Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lakini nataka kuzungumza hapa ni demand and supply. Increase your demand. Increase your demand. Teleka sufuria kubwa. Yesu akawaambia wale watu na akamwambia Filipo na Andrea. Andrea ambaye yeye tunavyoongea hapa kitheolojia hatuoni kwamba aliongea kwa lugha nzuri. Ni kama alimwambia Yesu, waruhusu hao watu waende, alafu mimi na Filipo na wewe ha? Tunaweza tukatafuta mahali ambako pana giza kidogo, tuna mikate ya mtoto mmoja yuko hapa, na mimi nimeipiga chabo tangu mkutano umeanza mpaka sasa. Yaani unajua walikuwa wana njaa kiasi ambacho huyu Andrea alihesabia mikate ya mtoto wa shule kwenye begi la shule, akaihesabu na akajua ni aina gani. Ujue njaa ilivyokuwa mbaya katika maisha ya kawaida. Akajua kabisa ni mikate mitano ya shairi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na samaki wako wawili. Na kitu cha ajabu, watu wote wakiwa wanasikia njaa, lakini mtoto aliyefungashiwa chakula na mama yake hakuwa amekula ile mikate wala hakuwa amekula zile samaki. Ni kwa sababu ndani ya watu, na ndio somo langu la kesho ambalo tunazungumza, ndani ya watu kuna baraka za watu. Haleluya! Ndani ya mtu kuna baraka za watu, na ndani ya watu kuna baraka za watu. Na duniani kuna watu ambao Mungu anawapeleka duniani like an angel, watu kama malaika. Ni mahubiri yetu ya kesho, hapo sitaki kuzungumza. Lakini huyu alikuwa ni angel wa mkutano mzima wa zaidi ya watu 50,000 waliokuwa pale. Haleluya. Biblia inasema hivi, Yesu akatengeneza demand. Na mimi ndicho nachotaka kuzungumza hapa, namna ambavyo demand uitengeneze mpendwa, usione haya. Kesho usije hapa na vitu vinyonge. Ningekuomba, na mimi najua ya kwamba hata kama ninyi mlioko hapa mnaoniangalia mubashara, msiponielewa, kuna wanadamu wana akili zao wananielewa. Punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Nazungumza na dunia nzima. I know, najua wapo watu wachache ambao watanielewa. Nachotaka kuzungumza hapa ni kutengeneza demand. Increase your demand. Na kama kuna watu walionitisha, Elisha akamwambia yule mwanamke mjane anayedaiwa, nenda katengeneze demand ya mapipa matupu, ya una mafuta kidogo kwenye chupa, yakibaki vile vile atabaki kuwa ni nusu peke yake. Haya mafuta yaliyoko kwenye chupa kidogo kayatengenezee demand ya mapipa ya kuazima, maana hata nyumbani kwako hauna vyombo vya kutosha. Azima demand, tengeneza demand, increase your demand. Uondoe mafuta kwenye chupa ndogo nusu, uyageuze yaingie kwenye mapipa. Na muujiza ni kitu cha ajabu ya kwamba mapipa yalipokwisha na mafuta yakakoma automatically. Ni sheria ya asili. Na ukiona watu sasa tunapiga kelele from past to peace, how to move from past to peace, you have to increase your demand. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Increase your demand. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie increase your demand, increase your demand, increase your demand. Halafu usincrease your demand kiroho. Na watu wanasema sasa nitakuja kujenga nyumba ya milioni 300, lakini ni jambo langu mimi, Roho Mtakatifu likae ndani yangu. Increase your demand. Yaani ukishaanza, ishi ndoto ile unayoiwaza, piga hatua katika ndoto ile. Kama ni ramani anza yani usije, my God, my Lord. Ngoja nikwambie. Nataka niseme na moyo wako jioni ya leo. Biblia inasema hivi. Yesu akawaambia, Andrea anasema yupo hapa mtoto yu na mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema waketisheni watu. Sio nileteni kwanza oda kwa Bakhresa, tafuteni kama tunaweza tukapata kiwanda hapa jirani. No, waketisheni watu.
Lakini Bwana, mikate ni mitano, si kama mtasikia vizuri, na samaki ni wawili na watu ni wengi. Sema tena msianze kuketisha wanawake wengine wana mimba wanatapika hovyo, hawawezi kula vitu vinavyoeleweka. Msiwaketishe watoto, hawali chakula kinachoeleweka. Tafuta hapo wanaume wanaoeleweka, wanaoweza kula. Wanaume kwanza waketi. Lakini Bwana, mikate ni mitano, sema no, waketisheni watu. Increase your demand. Na Biblia inasema hivi, wanaume walioketi, nisikilize sawa sawa. Yesu akasema waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele. Huo ni mstari ule wa 10 katika Injili ya Yohana, mstari wa 10, Injili ya Yohana 6:10. Biblia inasema hivi, Yesu akasema waketisheni watu. Naona Yesu akasema waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele, basi watu waume wakaketi. Mimi hiyo ndio inanipendezaga kila mara ninapofundisha hili somo, wanaume wakaketi. Unajua katika watu ambao huwa wanakulaga bila kuelewa kwamba kuna vitu vingine au kuna watoto ni wanaume. Mwanamke anaweza kalala na njaa, lakini wanaume hawana huo mpango. Ukitembea kwenye mabanda yote ya mama ntilie asubuhi hutakuta wanawake hata siku moja. Kuna mwanamke utakayemkuta kwenye banda la mama ntilie, lakini kesho asubuhi tembea tu kwenye hoteli zote zinazouza chai, chapati, maharage, supu ya samaki, supu ya kongoro, asubuhi utakuta wanaume balaa, na yuko tayari akose kila kitu, lakini asikose kufika kwenye banda la mama ntilie. I'm very sorry mama ntilie wote au mama lishe, bado nawatafutia wateja hata sasa. Wanaume ndio wanaoketi. Wanawake hawamind sana habari ya kula kula hovyo hata kidogo, lakini wanaume hata watu wengine wanasema mwanamke anaweza kusurvive kwenye njaa kwa muda mrefu zaidi kuliko mwanaume, lakini mwanaume pia anapakia chakula cha kiume kabisa, anakula kitu kinachoeleweka. Ukiandalia budget ukaita wanaume, uwe umejipanga, usilete mambo ya kipuzi hata siku moja. Maanake utakuja kukumbuka hawaji kiutani, wanakuja wakiwa wamejiandaa. Kwa hiyo ukiita wanaume kwenye shughuli, ndio maana sisi hatuna kitchen party. Budget itakayoondoka nayo hapo, bwana harusi ataondoka hana hata zawadi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Lakini Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia au Yesu akasema waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele, basi watu waume wakaketi. Mimi ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba wakati waume au wanaume wanaketi, hapana chakula, lakini wakaketi, na Yesu akasisitiza waketi. Sasa wewe nikikusomea Biblia ya Kiswahili ni kama hautanielewa sawa sawa. Ngoja nikusomee, sisomi Kiingereza leo. Ngoja nisome ya Kiafrika, my mother tongue, lugha ya mama. Kiswahili kina upungufu wa maneno kidogo, lakini Kichaga au Kiingereza pengine au Kimasai, mother tongue ni very strong unapozungumzia hoja ya msingi. Katika Injili ya Yohana mlango wa 6 mstari wa 8, nataka kusoma kwa lugha ya mstari wa 10, I'm sorry. Injili ya Yohana mlango wa 6 mstari wa 10. Mstari wa 10 Biblia inasema hivi. Nasoma Kichaga cha Marangu. Biblia inasema Yesu kagamba yenyi wandu warami na handu hala hawe woremara gafui kyasia wasoro wakaramia chashikushitanu wose piu. Kyasia wasoro wakaramia chashikushitanu wose piu. Kiswahili kinasema hivi, Yesu akasema Waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao. Na tutaka kuzungumza hapa ni kitu gani? Ni namna ambavyo, my God, huu muda wenu haujawahi kunitosha hata siku moja. Hallelujah. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Nachotaka kuzungumza hapa ni namna ambavyo Yesu aliwaketisha watu wakakaa, tena watu ambao wana mbavu za kula na kutafuna, strong, wakaketi wakati mikate ni mitano na samaki ni wawili, lakini wanaume walikuwa wameshaketi. Alipomaliza akainua mikono yake akaomba. Nafikiri wakati wa kuomba alimwambia Mungu, sasa Bwana uwape watu hawa chakula, maana wameketi tayari na wameketi katika chakula ambacho hakitoshi kwa watu 5,000, lakini wameketi. Biblia inasema akawapa, akavibariki, akawagawia wanafunzi, wanafunzi wakawapa wale walioketi. Sijui kama kuna waliotia wametia mgomo kukaa, lakini wale waliotia mgomo kuketi, I don't know, manake Biblia haisemi, lakini nasema akawagawia wanafunzi chakula, akawapa wanafunzi chakula, samaki pamoja na mikate, na wale wanafunzi wakawapa wanaume ni wale walioketi, bila kuhesabu wanawake pamoja na watoto, ambao wakati mwingine ni mara 10 zaidi ya wanaume pamoja na watoto. Wanawake na watoto wakati mwingine ni wengi kuliko wanaume katika idadi ya kawaida. Watoto ni wengi. Lakini Biblia inasema alihakikisha kwanza wameketi, naho wasoro wakaramia. Akahakikisha kwanza wameketi. Dimandi imekuwepo. Ndio maana nasema na kuomba tafadhali, hebu utengeneze dimandi. Lakini baada ya kutengeneza dimandi ambayo tunategemea kuiweka kwenye box la maombi hapa, nataka we increase your demand. Natengeneza demand wakati ambao hauna kitu. My God, my Lord. Kuna watu ambao wanasubiri mpaka wapate kitu. Hata Yesu angefikiri angetengeneza mikate kwanza iende kwenye kontena, lijae kontena la futi 40, futi 70, futi 100 au makontena matano, alafu arudi awaambie sasa mketi sasa, leo mnakula mnashiba leo. Lakini kabla mikate haijaongezeka, wapo wanaume waliokuwa wameketi, na mbingu ziliangalia watu waliokuwa wameketi wanaosubiri kula. Mungu akahakikisha wamekula na wamesaza. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Ngoja niseme na wewe taratibu. Hakuna kitu ambacho huku duniani kinawasumbua watu na watu wengi wanafeli kwenye maisha kama kuto increase demand kwenye maisha yao. Mtu anasema nategemea ni save hela zangu, nizisave, ni save, ni save, sifike si milioni ngapi ndio project yangu fulani nataka nianze, nikisha save. Nakwambia utasave tangu Januari mpaka Disemba, hautakaa uone kitu. Na ndio maana ukisave save msiba unatokea, unazikomba, mtoto analazwa hospitali anakomba, kila kitu. Yaani umejaribu kusave save, hatupo kusave save, tupo kuanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi washindi hapa ambao wananisaidia kumpigia Jehova makofi ya shangwe? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie increase your demand, increase your demand. Ayayayayaya. Biblia inasema wanaume walipokuwa wameketi, hapo ndipo mikate ilipoongezeka. Kama wangekuwa hawajaketi. Unajua kuna wengine unaweza wengine wana mawazo lakini hawataki kupublish mawazo yao. Yaani hawataki kuishi ndoto zao. Wana wasiwasi, nitaweza au sitaweza, nitafanya au sitafanya. Kwa hiyo hana programu ya kuanza kuandika write up, pengine kuweka ramani, kuweka mipango, kuombea, kuanza kuishi. Kama ulikuwa una discipline mbovu mbovu, unaanza kuishi ndoto yako. Sijui kama unanielewa nikisema juu ya kuishi ndoto yako au kuishi maono yako. Kama una discipline mbovu, Kama ulikuwa unapoteza muda, lazima ufike mahali uanze kutumia muda wako vizuri. Lakini sasa watu walio wengi hawako tayari kuishi ndoto yao. Yesu amepokea mikate mitano. Alafu akasema, I have to be very serious and committed person. Tell them, waambieni waketi. Lakini Yesu, mikate ni mitano, waketi. Tupate wapi dinari? Hatuendi kukopa mahali popote. Waketi. Wanaume wakaketi. Na mimi ninawaomba na ningetamani niwaone watu kesho kwenye ibada ya Ijumaa, wanaume, watu ambao wana project za kiume zilizoketi mahali fulani. Natamani nione watu ambao wamesema wanaume wameketi somewhere. Na Yesu alipokuwa anaomba, nataka nikwambie, alipoinua hicho kikapu kuomba hivi, alikuwa anaomba, Mungu, saa imefika ulitukuze jina lako, maana watu wameketi. Na Biblia inasema walipokuwa wanaangalia mikate michache ambayo Yesu mwenyewe ameiombea, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa wale walioketi. Nataka nikuulize, kwenye maisha yako kuna kitu kikubwa kinachokuzidi? Nilikuwa nasoma kitabu leo, na huyo mwandishi wa kitabu ameandika Chase the Lion. Anasema kufukuza simba. Na anasema hivi, kama ndoto haijakutisha, hiyo sio ndoto. Hiyo ni size yako kabisa, tena ni size yako kabisa, yani ni maisha yako. Yani una ndoto ambayo haikutishi, lakini kitu ambacho kinaweza kikatokea kwenye maisha yako ni jambo kubwa linalokutisha. Na mimi natamani wale ambao kesho watakuja hapa na mambo makubwa yanayowatisha. Ungempigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Haiwi dream, haiwezi kawa ni dream. Dream kama ya fungu la mchicha tu, dream kama ya fungu moja la samaki wa dagaa. Dream gani? Dream ya jinsi la Kariakoo, nayo ni ndoto hiyo. Tunatamani ndoto ambayo unaiangalia kama Musa, unakimbia maono yako, na Mungu akwambie nenda kashike mkia wa nyoka. Washindi walioko hapa wangempigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Dream inayotisha. Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia nendeni mwaketishe watu wakae hapa wanakula. Oh Yesu, hao watu ni wengi, samaki. Wanasema waketisheni watu, maana yake kula lazima wale. Na mimi nawaambia wapendwa watu wa Mungu, acheni watu ambao ni maono, ni majukumu, ni ndoto, ni visions ambazo tumeziweka kwa ajili ya mwaka wa 2019. Waacheni hao wanaume waketi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema wapo wanaume walioketi? Mabibi na mabwana, ukiniona ninaamka alfajiri kila siku na kawia kwenda kulala, kwenye maisha yangu nimeketisha wanaume. Ayayayayaya. Wapo wanaume walioketi. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie wapo wanaume walioketi. Wapo wanaume walioketi. Wapo wanaume walioketi. Nimeangalia project ya bilioni 1 kwenye akaunti yangu sina 500, lakini ninajua Bwana ataugeuza huo mshahara usiokuwa ambao haujawahi kutosha. Bwana, pigie Jehova makofi ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga vigelegele vya shangwe. Bwana atageuza. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Wangepiga makofi Yesu asikie. Haleluya! Najua ni wanaume wameketi. Source of income zero, lakini wanaume wameketi. Na mimi nataka niwaambie, siangalii maono na ndoto ulionayo, niilinganishe na source of income. There is no any, haiwezekani wala hakuna uwiano wowote kati ya ndoto na mshahara wako. Na mimi nazungumza na watu wa ndoto hapa. Hakuna uwiano kati ya samaki watano na mikate mitano na samaki wawili na wanaume walioketi wenye ndevu zao. Heshimu wanaume bwana. Punga mkono wako pamoja nami. Heshimu wanaume walioketi. Hapo wanaume ambao wanakula ndoo nzima ya nyama. Unazungumza nini? Na hawaelewi hata kama wamekula. Wakiketi wanakula.
Yes. Na Christmas utaona watu wanaokula. Kwenye Idi na Ramadhani utajua watu wanaokula. Mpaka utajiuliza ndani ya hawa wanaume kuna mashine inayokosaga na kukoboa au ni kitu, lakini they are very serious. Wanaume wameketi wanaangalia mikate mitano na samaki wachache, walikula na walisaza. Mabibi na mabwana, maono ambayo unayo usije ukalinganisha na mshahara. Na mshahara wako. Haya, wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Maono ambayo ninatengeneza na demand ambayo natengeneza kwenye maisha yako ni demand ambayo haifanani na mshahara, haifanani na kipato chako. Mambo ambayo unatengeneza yakifanana na mshahara, hakuna maana ya kuja kanisani. Hivi tuna watu wanaoelewana sawa sawa? Yaani maono yako yakiwa yanafanana na mshahara wako, wewe unakaa hapo hapo kazini, hata Jumapili ukaa hapo hapo kazini. Lakini kama maono ulionayo ni samaki watano na ni mikate mitano na samaki wachache, wanaume 5,000 wameketi, na mimi nasimama hapa nasema increase your demand in the name of Jesus. Increase your demand. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie increase your demand. Increase your demand. Halafu mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Mabibi na mabwana, najua kwenye madhabahu hii panapo majaliwa ya Bwana, kesho tutasimama hapa na wanaume walioketi kwenye maisha yetu. Pigie Jehova makofi yanayoeleweka. Haya. Pigie tena Yesu makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah. Woo! Ninasimama hapa kuhubiri kwa dakika. Wangapi wanasema mchungaji, tunatamani kusikia kwa dakika chache? Acha niseme hivi leo, kama ni majukumu ya kusoma ni wanaume walioketi. Kama ni nyumba za kujenga ni wanaume walioketi. Kama ni mitaji ya biashara ni wanaume walioketi. Kama ni makampuni ya kufungua ni wanaume walioketi. Kama ni mshahara ni samaki watatu na samaki wawili na mikate michache. Lakini nataka niseme kama wale wanaume walikula na wakasaza na wanawake wakala, nasimama kwenye madhabahu hii nasema maono yako yatatimia kwa damu ya Yesu. Ndoto zako zitatimia. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Piga Yesu asikie. Piga tena. Haleluya. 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 Unaniambia mchungaji, unataka kusemaje? Nataka kusema mwanamke aliyekuwa tasa, aliyekoma kuzaa, jina lake ni Sara. Mungu alipokuwa anatafuta kutengeneza taifa, alienda akamwambia Ibrahim, kutoka ndani ya huyu mwanamke linatoka taifa. Na neno la Bwana halikumjia Sara akiwa mjamzito, lilimjia Sara akiwa tasa mzee. Maono, ndoto, fikra, mawazo hayaji ukiwa na income, hayaji ukiwa na pesa benki, hayaji, hayaji, hayaji. Wapo wapi akina Sara hapa? Wako wapi watu ambao ni tasa? Nasema tasa atazaa taifa, tasa itazaa taifa. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Sikuwahi kuona. My, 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 my. Hallelujah. Maono na ndoto haziji kwa watu walio na fedha benki. Si fedha zinatangulia benki kwanza, ni maono yanatangulia kwanza, halafu fedha zitafuata maono pale alipo na ndoto pale. Ya. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Punga mkono wako pamoja nami, sema demand first. Sema demand first. Tikise jirani yako, mwambie demand first. Ni demand kwanza. Mwambie ni mahitaji kwanza. Ni mahitaji kwanza. Lazima uandike unahitaji bilioni 2, unahitaji bilioni 3, unahitaji bilioni 4, unahitaji milioni 200. Kwanza mahitaji. Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie kwanza mahitaji. Kwanza mahitaji, mapipa matupu yawepo, wanaume waketi kwanza. Kwanza mahitaji, kwanza mahitaji. Wako wapi washindi hapa wanaosema kwanza mahitaji? Inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Haya. Teleka sufuria kubwa, teleka sufuria kubwa, teleka sufuria, sufuria kubwa. Haleluya! Teleka sufuria kubwa.
Hebu nisaidie kupiga high five na watu wanne watano. Waambie teleka sufuria kubwa. Mimi kesho Ijumaa, Mungu wa majeshi, mje kulipokea pale sayansi, na kuja na msufuria wangu. Haya. Nye. We dogo. Kesho uje kunipokea Lugalo kama sio Mwenge. Na kuja na msufuria kama ule wa kupiga mawiri ya Wachaga kesho. Yaani nateremka na msufuria unaoeleweka. Kwa maana Bwana ameniambia niteleke sufuria kubwa kwa jina la Yesu. Juu ya mwaka 2019 ninateleka sufuria kubwa. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Ha? Woo! Nilialikwa kwenye party ya mara. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu. Kwa hiyo kuna wakati nilikaribishwa kwenye party ya Waislamu. Halafu kuna misufuria yao inaitwa msufuria wa shaba. Seriously, watu wakitoka kwenye Ramadhani na swaumu, shaba, sio unaenda kubandika visufuria vyako hapa visivyoeleweka. Mafiga yake sio ya matofali. Tofali litavunjika. Ni chuma. Chuma. Ukishainjika hauondoi jikoni, unapakulia mle mle. Kesho unakuja na shaba langu. Nakuja na mshaba wa kwangu. My God, my Lord. Biblia inasema njaa ipo, lakini neno la Bwana linasema teleka sufuria kubwa, teleka sufuria kubwa. Wako wapi washindi hapa? Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano. Waambie teleka sufuria kubwa, teleka sufuria kubwa, teleka sufuria kubwa. Ayayayayaya. Kama kuna watu kwenye miaka yao walikuwa wanatembea na visufuria vya chai na vikango kango na vidishidishi, na viondoa hivyo visufuria kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vimaono vya visufuria na vingoa, visufuria vidogo na viondoa. Wako wapi washindi hapa wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe? Hayayayayayaya. Increase your demand, increase your demand, increase your demand. Piga makofi ya shangwe. From past to peace, from past to peace. Increase your demand. Haya tosha hayo makofi. Piga Yesu asikie. Piga tena. Hallelujah. Mwendo wa kuangalia nusu ya chupa ya mafuta ni mwendo wa msongo wa mawazo, ni mwendo wa watoto kuuzwa, ni mwendo wa kunyanyasika mtaani, ni mwendo wa mashaka. When you are going to increase your demand, utaacha kuangalia mafuta yaliyoko nusu chupa, utaanza kuazima vyombo vitupu na mapipa yatajaa, nawe hautabakia kama ulivyo. Ninakuombea Bwana, kesho uje na mapipa yanayoeleweka hapa. Wako wapi wanaopokea? Pokea neema, pokea ukombozi, pigie Jehova vikelekele. Haleluya! Ngoja nikwambie, haujakosea sana. Pengine ulikuwa ni Andrea na umekuwa unahesabia. Kuna mtu akiweka hivi anataka kumpa mke wake hela, akiweka kwenye jinsi hivi anajua hii njero, hii ni buku. Yani msije mkahangaika hata kutafuta mashine za kusoma hela feki na safi. Kuna wanaume wakifanya hivi, hii jero weka pembeni, hii buku, hii 10,000, akigusa kama amegusa umeme, hapana hapana. Kuna mbona umeshtuka? Kuna wembe ulikuwa huku, asubutu. Amegusa 10,000 na anaijua ya kwamba ni 10,000. Kuna wakati wa Andrea kuhesabia mikate kwenye begi la mwanafunzi, na Andrea huyo huyo the same day ataona mikate ikiongezeka na watu wakila wakinywa. My God, my Lord, wako wapi akina Andrea hapa? Kama umekuwa Andrea wa muda mrefu, pokea neema ya Bwana. Change your mindset. Nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu. Waambie change your mindset. Change your mindset. Change your mindset. Haya ya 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 ya. Wale akina Andrea waliokuwa wanatembea na hesabu ya mikate mitano kuhesabia ndani ya begi la mwanafunzi, hata kama umetembea na hesabu ya miaka, kesho wako wapi watu wanaosema kesho Watikise watu wanne watano, waambie kesho, waambie tena kesho, kesho, kesho haitabakia vile vile. Wako wapi ambao wanasema sintabaki kuwa Andrea, sintatembea na mikate mitano, natembea na neema ya Jehova, natembea na neema ya Jehova, natembea na uwezo wa Jehova, natembea na uwezo wa Jehova. Pokea. Hallelujah. Increase your demand. Oh, I will increase my demand, my demand, my demand tomorrow. Kama kuna miroho iliyokuwa imenifunga maisha yangu, nikiamini ya kwamba naweza nikatembea tu saa zote nawaza budget, saa zote nahesabia mikate kwenye begi la shule, kesho sintabaki kuwa Andrea kwa jina la Yesu Kristo. Sintabaki kuwa Andrea. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie usiwe Andrea tena, usiwe Andrea tena. Umehesabu ya. Enough is enough, enough is enough, enough is enough. Piga makofi ya shangwe. Hallelujah. Unajua kuna watu unaweza kukutana nao mpaka wanaongea peke yao, njiani, chumbani, hata kanisani. Hapo anahesabia 5,000, 10,000, 200,000 ada, sijui nyumba ya kupanga, sijui kitu gani kitu gani. Anahesabia mshahara mpaka unakutana naye, mwambia una shida gani mpendwa? Niko kwenye maombi na nena rika. Why? Budget imekushinda. Roho ya Andrea, unahesabia mikate kwenye begi la mwanafunzi mpaka unajua aina gani, macho kama yana darubini. Begi la shule mpaka umepenya zipu ya kwanza, ya pili, madaftari yake yote, mpaka umehesabia mikate ndani ya watu kwa sababu ya ukata. Ukata wote kesho. Bwana afanye njia, Bwana afanye njia, Bwana afanye njia. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema mwisho? Haleluya! Sifundishi mambo ya mazingaumbwe, nafundisha law of creation, sheria ya uumbaji. Demand, tengeneza demand. Nimeona watu walio na demand ya kusomesha hawajawahi kukosa ada. Nimeona watu walio na demand ya kujenga nyumba za fahari hawajawahi kukosa hela ya fundi. Lakini wewe endelea kukaa ukisema nitakuja kujenga nitakapopata hela. Nakwambia Yesu atarudi, atakuta bado ni mwenyekiti wa wapangaji kwenye hiyo nyumba uliyopanga. I'm telling you sure. Nakwambia. Just go and start your vision. Nenda kaanze hiyo ndoto ambayo Bwana ameiweka kwenye maisha yako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Halafu inua mkono wako, piga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Namaliza kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema hivi. Tangu mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo sijawahi kuona neno la Mungu likimjia mtu aliye tayari. Sijawahi kuona. Lilimjia Ibrahimu akiwa tasa mzee, Mungu akamwambia hesabu nyota za mbingu, hesabu mchanga wa pwani, uzao wako utakuwa mkubwa, Sara mkeo atazaa taifa. Ukiangalia kwa namna ya nje huwezi kuona. Mke wa Manoa alikuwa mzee tasa. Mungu akamwambia utazaa mtoto wa kiume atakayepiga taifa. Miaka 20 mtoto aliyezaliwa na tasa mzee alipiga taifa lenye jeshi, jina lake ni Samson. Taifa, serikali, mtu mmoja akaiwasha miaka 20. Alizaliwa na mwanamke aliyekuwa tasa, mke wa Manoa. Mungu hajawahi kumwendea mtu aliye na vitu. Alimwendea mwanamke binti mdogo, tena Bikira Maria, akamwambia utazaa mtoto wa kiume. Bila mume alizaa. My God, my Lord. Mara 100 angewaendea watu wenye ndoa. Sijaona Mungu akiwaendea watu walio na vitu. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, don't run away from your dream. Usikimbie ndoto yako. Wapo watu ambao wameshakimbia ndoto zao. Mimi niliye mchungaji nayerudisha watu kundini, na watangazia ninyi wote, nimewarudisha kundini kwa jina la Yesu. Rudieni ndoto zenu. Kuna watu ambao walisha withdraw, alianzaanza ameshatoka huko, sasa anawaza kitu kingine. Na kuomba ile ndoto uliokuwa umeshaji withdraw, Ukaona kama ulichanganyikiwa, unaona kama ulikuwa unawaza ukiwa na malaria. Sema tena nilikuwa na malaria bwana, karibu ingepanda kichwani. Wewe chizi, haujawahi kuwa chizi. Ndoto inamjia mtu asiyekuwa na kitu. Sijui kama tunaelewana sawa sawa hapa. Yaani haiwezekani uwe na vitu ndio Mungu aje kwako. Haipo, haipo. Alikuja kwa Gideon akiwa masikini. Alimwendea Daudi akiwa hana kitu. Alimwendea Sauli akiwa hana kitu. Yesu mwenyewe alizaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe, lakini alikuwa amebeba world dream, alikuwa amebeba ndoto ya mbingu na nchi ndani yake. Hakuna Mungu hajawahi kwenda kwa mtu aliye na kitu, haijawahi kutokea. Sijawahi kuona mwanzo mpaka Ufunuo. Niliona akiwaendea matasa wakapata watoto. Niliona akienda kwa tasa mwingine aliyekuwa anaitwa Elizabeth, mpaka mume wake alikuwa anaongea ongea, anabishabisha. Malaika akafunga hicho kinywa, akamwambia itatokea, maana mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Bwana. Ndoto yako kesho lazima tuilete mbele za Bwana. Wako wapi watu wanaoeleweka sawa sawa? Inua mkono wako pamoja nami, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Increase your demand. Increase your demand. Ninakuombea. Mungu alimwendea Musa. Musa alikuwa mara zote alikuwa hodari wa kusikia sauti ya Mungu. Lakini siku moja Mungu akamwambia, nitawalisha hawa watu nyama. Wote wale nyama. Mungu akamwambia Musa, Musa akamwambia Mungu, hata kama ungeleta bahari na wanyama wote na ng'ombe wote duniani, watu hawa wasingeweza kutosheka nyama. Ni wengi mno, ni idadi kubwa sana. Hakuna machinjio wala kiwanda cha kuchinja nyama watu hawa wakala. Mungu akamwambia Musa, wala sitaki mambo marefu. Kesho waambie wajiandae kula nyama. Watakula nyama na macho yako yataona. Nataka nikuambie, Musa mwenyewe alifika mahali hakuelewa juu ya kuincrease the demand. Kesho yake walikuja kware, kuku wa ghali kuliko kuku wote duniani wanaouzwa ghali. Hakuwalisha mabroiler haya wanapiga chafi hapa na kukohoa kohoa ovyo. Aliwapa kware wenye afya wanaotafutwa duniani, very expensive. Kuzunguka hiyo hema, kuzunguka hilo hema, walikuja wakajikusanya hivi meta 3 kwenda juu na kwenda hivi meta 10. Wamekusanyika hapo, hayaondoki, yako pale majogoo yanayoeleweka. Musa akasema, inawezekana wakalani? Wakaona wamekula, sio siku moja wala sio siku mbili, watakula mpaka watakapovuka mto wa Jordan kwenda Kanaani. Increase your demand. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wanasema I'm going to increase my demand. Lazima u increase your demand tomorrow. Inua mkono wako juu. Nataka kuomba pamoja nawe jioni ya leo. Lakini nakuombea preparation. Roho Mtakatifu akakuandae vizuri kwa ajili ya kesho. Uwe na siku ya kipekee kwenye maisha yako ambayo itabadilisha kabisa maisha yako completely. You will never be the same again. Mungu akupe moyo wa ujasiri. Usiku ukakae na kutafakari. Uchukue kalamu, uandike, urudi kwenye yale maono ambayo ulishakuwa nayo. Rudi kwenye maono yako. Yarudie maono ambayo ulishaya withdraw, ulishayatupa, yarudie. Alafu kesho asubuhi njoo na hiyo plan. Kesho jioni, wale wa jioni au wale wa asubuhi, na tutapokea hayo mahitaji na kuyawekea mikono na kukubariki. Lakini pia toa sadaka inayolingana na maono ambayo unasema nasikia kujiunganisha na madhabahu kwa nguvu ya sadaka hii ambayo Mungu umenijalia kwenye maisha yako. Utaambatanisha na hayo maono yako ambayo Mungu ameyaweka na ndoto ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Inua mkono wako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Ni wewe umesema na moyo wangu na kuja mbele za uso wako. Ni kama tasa aliyekoma muda wake wa kuzaa, ni kama Sara, lakini naisikia sauti ikisema nitazaa taifa. Ni kama visamaki vitano na mikate mitano na visamaki viwili, lakini wanaume wameketi. Baba, ninasimama mbele za uso wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Na ng'oa mapando ya kila namna, roho ya uoga na hofu na mashaka na mahangaiko, na ng'oa manguvu ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo na ikanenee mema. Unibariki e Bwana, ubadilishe maisha yangu, nifanye kuwa mtu mwingine kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu inenayo mema. Ninaiombea siku ya kesho iwe mwanzo wa miaka kwenye maisha yangu, na liwe jambo kubwa nitakalokutana nalo. Ikubali dhabihu na sadaka yangu ninayoileta madhabahuni pako. Na pengine sina dhabihu, lakini naweka nadhiri e Bwana, hapo utakaponitendea, naleta maono haya, pango huu mkubwa kupita uwezo wangu, ndoto hii kubwa inayonitisha mimi, najua ni maono makubwa kuliko akili yangu, kuliko uwezo wangu, kuliko kipato changu, lakini nakutegemea peke yako uliyesema ya kwamba utatoa katika mlima wa Bwana itapatikana. Na wewe ni Jehova, Yehova Yire, Yehova Yire, katika mlima wako utapatikana. Mungu utatoa peke yako na utasupply mwenyewe, utagawa baraka zangu kutoka mbingu zako takatifu. Maandalio ni ya moyo, ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako e Bwana. Maandalio ya moyo wangu ndio haya e Bwana. Wanaume wameketi, dimandi iko hapa, mahitaji yako hapa, na udhaifu wangu ni mkubwa, lakini utanishindia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, omba maneno machache. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawaombea watoto wako hivi leo, nami ninawafunika na damu yako ya thamani inenayo mema. Nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekana, e Bwana. Uwafiche watoto wako kwa damu yako ya thamani saa hii ya sasa na majira haya. Hawa walioko hapa wanaotusikia wakiwa mbali, juu ya mipango mikakati, juu ya mambo ya kumaliza mwaka huu na kwenda mwakani, juu ya plans mbalimbali tulizo nazo. Yehova, asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako e Bwana. Baba, uwabariki watoto wako na utufunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Yehova mfalme wa amani, uandae watoto wako hawa walioko hapa na wale wanaotusikia mahali popote pale duniani. Ruhusu nguvu yako ya kimbingu ikawaonekanie e Bwana. Asante kwa sababu ya kila dimandi ambayo wanakwenda kutengeneza, maombi ya utulivu, mawazo, kufikiria ambako wanaenda kufikiria watoto wako, yale ambayo wanaenda kuwaza, kuangalia. Bwana ukatende, angalia mwenyewe e Bwana, ukawatendee watoto wako, ukayakubali maombi yetu, ukazikubali dhabihu na sadaka zetu, ukatubariki sawasawa na neno lako, ukanyeshe mvua ya baraka juu ya maono ambayo tunayo e Bwana, juu ya mambo ambayo tumeyawaza Mfalme. Tazama, tumeweka sufuria kubwa, na ijulikane hivi leo ya kwamba Bwana wa mabwana utatutendea, utajaza mapipa haya yaliyo matupu Mungu. Plani hizi ambazo ni tupu Jehova, utazifunika na uwepo wako mwenyewe, na ukatende sawasawa na neno lako. Heshima na utukufu na nguvu na enzi zina wewe peke yako. Baba, jioni ya leo kubali dhabihu na sadaka zetu, uzibarikie dhabihu na sadaka zetu. Damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Utubariki sasa na milele. Uwalinde watoto wako wanapoondoka kwenda nyumbani, uwalinde njiani, uwatunze, uso wako uende pamoja nao, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wote na tuseme amen. Inua mkono wako juu tena, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu akupe kibali na neema. Akubariki Mungu Mwenyezi, ayekubali na dhabihu na sadaka yako. Akubariki Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba uchukue dhabihu na sadaka yako nzuri jioni ya leo.
Unapotoa sadaka yako, ukinena na kuomba, unapojiandaa kwa ajili ya kesho pia, moyo wako ukiwa unasikia sauti ya Roho Mtakatifu akisema na wewe juu ya maono makubwa Mungu aliyoweka ndani mwako. Increase your demand. Amen. Kesho hakikisha umewahi na umefika mapema hapa ili neema ya Mungu endelee kukuhudumia. Njoo ukiwa umejiandaa, ni maombi ya peke yake na kuomba sana yamebeba destiny yako. Be serious. Mungu akubariki, uwe na usiku wa baraka. Amen.
Twakupa utukufu na heshima, twainua mikono yetu kulisifu jina lako. Twakupa utukufu na heshima, twainua mikono yetu kulisifu jina lako. Wewe ni mkuu, watenda